Naposema kwanza mimi na bwana wangu mwiko ungekuwa kulala, maana ninavyopenda ule mchezo kama chakula. Mimi napenda kweli na ndio maana hata leo Diamond anaweza akavaa nguo lenye mfumo kabisa wa sketi. Umeelewa? Nyinyi mkaongea mkafanya nini, lakini wakati huo maisha yanafanya nini?
Hivi ushawahi kujiuliza kwamba wewe ni mtoto wa kike, je, ungekuwa mwanaume ungekuwaje? Au wewe ni mtoto wa kiume, je, ungekuwa demu ingekuwaje? Hilo ni swali ambalo pia amejiuliza mshikaji wetu wa kuitwa Dulla Makabila. Anajiuliza kwamba angekuwa demu ingekuwaje? Anasema angedanga kichizi yani. Au sio bwana? Chocha Jicholauswazi tumepenya leo kupiga story na Dulla Makabila, tujue kama angekuwa demu kweli Dulla angedanga au vipi au ingekuwaje. Karibu sana, mimi naitwa Isco Mswazi, tuanze tukapiga story na Dulla Makabila tujue angekuwa demu ingekuwaje Dulla. Dulla Makabila, King of Singeli. Hatari baba 2020.
Kama kawaida.
Hatari ya ningekuwa demu. Ni speed ya Dulla ambayo tumeizoea kuona ngoma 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 kali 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 kali. This time 2020 ningekuwa demu. Mwezi wa pili tu huu Dulla. Plani zako zilikuwa ni nini?
Plani zangu zilikuwa nitoe nyimbo mfululizo. Unajua nikijaribugi kusoma comment za fans wangu wanalalamika sana kwamba Dulla mtu ambaye unachelewa sana kutoa ngoma. Unaweza kutoa nyimbo leo kama miezi minne mitano hujatoa nyimbo. Kwa na wakwaza na nina hofu ya kuwapoteza. Kwa kama nina hofu ya kuwapoteza inabidi nifanye kile ninachokitaka. Sawa. Kwa hiyo sitoacha tena gap. Yaani nyimbo yangu sitoruhusu hata mwezi uishe. Umeona? Kwa naweza nikatoa nyimbo nikaipata siku 20 tu nikafumua nyingine, kwa sababu mimi ni mtunzi na ni hitmaker vile vile. Kwa hiyo watu tegemee, yani wategemee mabadiliko tu mwaka huu, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho nimepanga. Ni kuna watu wanakuwa mwaka unavyoanza na unavyoisha na kuanza mwingine, mtu anasema kwamba bwana mwaka huu bwana nataka mabadiliko yangu yawe hivi. Mimi mwaka huu mabadiliko yangu ni kwamba nitakuwa natoa nyimbo bila kuacha gap. Yaani mashabiki zangu sitotaka tena wawe na kiu na mimi sana ya kupitiliza.
Ngoma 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 ngoma. Kitu ambacho nimekisoma kwenye ngoma za Dulla, title ya ngoma inakuwaga tofauti kidogo mpaka inamshtua mtu. Motoni kumedamshi. Watu kidogo wakajiuliza, haya imekuja ningekuwa dem. Kidogo yani title zinashtua hivi. Dulla, unafikiria nini unapoandika ngoma na ukiandaa ngoma kwamba hii title hii ngoja ikae hivi?
Mimi title zangu mara nyingi ndo zinaniongoza. Mimi naandaga title afu sina chochote nilichokuwa nimeandika. Yaani nakuwa nasema tu bwana mimi nyimbo yangu nataka iitwe labda Mti wa Kisamvu, lakini ukiniambia niimbe hata verse moja sijui. Hata ukiniambia bwana Dulla basi imba, hata kiitikio sijui. Hata idea basi kwamba yani inaweza ikawa hivi, yani sina, lakini mara nyingi nachukuaga tu pen na karatasi naandika. Labda mfano dua, niliandika tu dua nikapiga mstari. Mwisho wa siku nikaja kutengeneza ngoma inaitwa Dua. Niliandika waongo, hata motoni kumedamshi. Ilikuwa ni katika story, tulikuwa tunapiga story na wanangu, nikamwambia kamedase mwanangu, je, inaonekana tukija kufa ni siku za mwisho huko motoni na peponi, nahisi kabisa kama peponi kutakuwa na wazee wengi. Unajua maana vijana wengi ujue wenye vibe ujue wanatenda ujue maovu, unajua. Kwa kama tukienda huko motoni naona kabisa huko yani wale watu ambao maarufu wale mashuhuri wale wote tutakuwa wapi? Motoni. Kwa motoni wanangu kutakuwa kumechangamka, kutadamshi yani.
Motoni kumechanganya.
Ya tulikuwa tunatoka Arusha, nikawa na hadithi ya wanangu hivyo tunapiga story nini. Basi katikati ya story mimi nikaomba simu, nikaenda sema notebook nikaandika bwana motoni kumedamshi. Nilirudi ghetto nikaanza kuiandikia ile nyimbo. Alo, sikuamini mwanangu. Nilitoa ngoma hadi mpaka nikawa najishangaa, mimi nimeandika hivi, kwa sababu mimi sometimes naandikaga, nafikiriaga vitu vikubwa sana hadi mwenyewe najionaga mtu wa tofauti, umeona. Kwa hiyo na ndio maana hata nikajiita King of Singeli, kwa sababu na uwezo mkubwa sana wa kufikiri kwenye swala zima la utunzi. Sio uandishi, utunzi. Alafu baadaye ndo kwenye uandishi. Mimi natungaga vitu ambavyo unique bro, hamna mtu yote ambaye anaweza vikafikirika kirahisi. Hata ngoma yangu iliyonitambulisha mimi na kwa Watanzania nao pia ni hivyo hivyo, iliandikwa sana. Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa Yanga, lakini Yanga wengi walikuwa wanajua sio ya kwangu. Naipenda Yanga watoto wa Jangwani, wengi walikuwa wanajua sio nyimbo yangu. Kwa hiyo nikaja nikafanya hii Makabila ile sitaki kuoa mpaka nijue.
Ile ndio ikanitambulisha Tanzania, ikanijua kwamba kuna mtu anaitwa Dulla Makabila, na ikafanya mpaka nikabadilishwa jina. Kwanza kitendo cha kubadilishwa jina kutoka MC Dulla Dulla Makabila, ni unabadilishwa jina kutokana na ukubwa wa nyimbo. Kile sio kitu kidogo, kile ni kuanzia pale tu nikaanza kujiona mimi mtu tofauti. Na ndio maana hata nikajiita King of Singeli. Nikaja sasa na magoma mengine, uja ulamba, utoto utoi. Nikapiga demu wako na mangapi. Nikaja nikafumua ile kuingizwa. Nikaja kufumua pacha wangu. Hawajakaa vizuri, nikapiga dua, nikapiga waongo, sijui motoni kumedamshi. Leo tupo kwenye ningekuwa demu.
Dulla kitu gani alikifikiria cha kwanza kwamba hivi Dulla ningekuwa demu ingekuwa, yani ilikuwaje pia mazingira ningekuwa demu?
Yaani mwanangu, mi mwanangu, yani vitu vinakujaga tu mwanangu. Umeona bwana? Umeona? Vinakujaga tu.
Automatic tu mzee kimeshuka, ningekuwa demu Dulla da.
Yaani mwanangu vinakujaga. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Unaona mfano nyie hapa mmekuja kunifuata. Huyu mwanangu alinifuata ndani. Akaniambia oya, jamani njoo nawaweka bwana, so fresh. Watakumind this, unajua? Mimi nikawa wanao wanangu. Mimi nakuja. Au wanangu. Lakini pale pale nilikuwa ninaweza nikachukua pena karatasi nikaandika wanangu. Afu nikatengeneza ngoma inaitwa wanangu.
Kesho tukasikia ngoma inaitwa Wanangu, kumbe sisi ndio sosi.
Kutokana na mazingira mimi nayoishi ndo napataga idea za ngoma. Yaani mimi mwanangu ngoma zangu sio kama sio nimesema imewekwa labda eti nimeimba alafu nikaonekana kila napoimba na mwisho siku ninasema labda usiondoke, si nakupenda usiondoke, nimekuzoea usiondoke, afu baadaye mtu akasema oya hiyo nyimbo ite usiondoke. Bro, mimi sipo hivyo. Mimi ninaandaa jina la nyimbo, nyimbo hakuna nilichoandika. Yaani nasema bwana sikiliza, mimi sasa nataka nyimbo bwana inaitwa wapi na wapi. Nitajua nitaandika nini huko ndani. Au nataka nyimbo labda jina lake natafuta jina ambalo labda ndio ninavyosema title ambayo itamshtua mtu. Si unajua? Yaani natafuta title ambayo mtu akisikia anasema ah, hii hatari. Umeona? Kitu kama hivyo yani. Mimi ndo nauaga naumiza kichwa namna hiyo. Kama sasa hivi na nyimbo inaitwa wapi na wapi. Sawa. Na nyimbo moja hivi inaitwa Kata Simu. Bro, sina nilichoandika. Ila mimi nasema nina nyimbo tayari. Yaani na nyimbo inaitwa Kata Simu na suni Watanzania wataijua hiyo nyimbo. Kwa hiyo mimi niko hivyo mwanangu.
Lakini upo na jina tu.
Yaani mimi najipa mitihani mwenyewe yani. Najipa title naenda kuhangaika nayo. Na sitoki kwenye title yangu. Yaani niseme sijui hii ngumu niandae nyingine. Kata Simu nitatengeneza nyimbo Kata Simu. Nitajua niweke nini mule, lakini Kata Simu ndio iwe title na ndio iwe kiitikio na ndio iwe nyimbo. Sababu Motoni Kumedamshi ndio kiitikio. Ningekuwa demu kiitikio. Si unajua? Dua ndio kiitikio. Kwa hiyo ile Kata Simu itakuwa ndo kiitikio.
Dulla, wakati umeachia Ningekuwa Demu, taswira ya watu wengi waliipokea tofauti, na kikubwa pia ni zile picha ambazo zilitembea. Kwa sababu pia makeup nini umewaka, tafsiri ya watu ilikuwa ni tofauti sana. Jinsi ambavyo umeona mapokeo ya ngoma na mapokeo ya watu kwa staili ya kukuchukulia tofauti, binafsi ulisikiaje?
Mimi nilifurahi tu. Nilifurahi kwa sababu nilichokitaka kilikuwa. Mimi nia ilikuwa ni hiyo. Unajua mimi nilitaka watu wa attention, watu washtuke, wenye kutukana watukane. Yaani hicho kilichotokea mimi nilikitegemea bro, sababu Tanzania naijua ndio nchi yangu, nawajua vizuri mafansi wangu. Sijui wamefikiria nini, lakini kikubwa tu kama mimi nimejaribu kuonesha tofauti na ubunifu. Babu sanaa ni ubunifu najua. Ehe. Na ndio maana hata leo Diamond anaweza akavaa nguo lenye mfumo kabisa wa sketi. Umeelewa? Nyinyi mkaongea mkafanya nini, lakini wakati huo maisha yanafanya nini? Yanaenda. Kwa hiyo mimi bro nilishategemea hili lililotokea. Na mimi kuimba vile nimeimba kwa makusudi. Umeona, nimeimba kwa makusudi. Yaani mimi akili zangu zilivyo. Babu mimi tunakuta mnaniona tu kwenye kamera, sawa, hamjui maisha yangu halisi. Sasa mimi nina tabia zangu mimi kama yani Abdalla Media tabia zake ambazo sasa zile tabia angekuwa mwanamke ingekuweje sasa? Naposema kwanza mimi na bwana wangu mwiko angekuwa kulala. Maana anavyopenda ule mchezo kama chakula. Mimi napenda kweli na mdemu wangu mimi ananijuaga hivyo. Babu mimi situmii sigara, situmii bangi. Sawa. Situmii, yani sifuti sigara, sifuti bangi, sinywi pombe, situmii mlungi. Bro, situmii chochote. Sasa unataka niwe na starehe gani? Hebu nitafutie nyingine hapo ya ziada.
Staili yako ile ile tu.
Kwa hiyo mimi ule mchezo naupenda kweli yani. Yani naupenda kweli yani. Mpaka azana kiaziniwa ndo natoa na kaa pembeni. Nasubiri azana iishe niendelee. Kwa hiyo nimeelezea ningekuwa demu. Sasa vile vitu ninavyovifanya ningekuwa demu ingekuwaje? Katika pochi yangu hizi ndo zingetawala. Ni mkiroga mpendo, mimi naloga niongoela. Umeona bwana?
Watu kweli sometimes tunafanya tunawakanga watu wanatoa hela wanatupa. Kwa hiyo ningekuwa demu ingekuwa ni vile vile tu. Umeona? Ya, yani nimejaribu kutengeneza. Kuna mengine nimeyaweka, mengine nimeongezea katika kufurahisha tu. Lakini kikubwa bro kwamba ni kuonesha ubunifu juu ya kile ambacho nimekifanya. Mimi natumia nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza nyimbo. Sana. Laiti watu wangekuwa wanajua jinsi ninavyoumia kichwa. Afu mtu anatoa nyimbo mtu anakuwa ataki tu moja kwa moja. Da. Yaani mimi najaribu kufanya kitu tofauti Singeli ili ije kuheshimika. Sawa, ili sisi tuje kuonekana kabisa kwamba bwana watoto hawa sio watu wazuri, wakiamua wanafanya. Ndio maana tunajaribu kupita humo na kupita wao. Umeelewa? Kama ni maateshe na sisi tunayajua, sinajua mavideo vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kufanya tu hapa, mimi ninachokiangalia hapa ni kutoa tu ngoma kali zenye ujumbe na nini, kwa sababu kama swala la watu kunichukulia mimi tofauti, hata Madee aliongea kwenye interview alihojiwa akasema kwamba hivi ni vitu ambavyo vilishatokea zamani, wakina Marijani huko hawa kama wa Msondo Ngoma walikuwa wakiimba nyimbo mtoto wa kiume, lakini anasema kabisa kwamba mfano story yao inamzungumzia labda mwanamke ambaye labda azai, na mtoto wa kiume anaimba kabisa kwamba toka nimeolewa labda sijapata mtoto, labda nipe talaka yangu, unajua. Lakini ni vitu ambavyo vipo, sababu kavaa tu husika ambayo sio ya kwake. Na mimi maana ya kufanya vile ni kujaribu kuonesha kiasi gani nina uwezo, kiasi gani nina uwezo na mashabiki zangu wasinichoke. Bro, mtu yote anapokufanyia kitu cha tofauti, yani unazidi kumrespect na unazidi kumpenda na unazidi kumuona yeye ana thamani, kwa sababu anabadilika bro. Kwani Diamond leo ana survive kwenye muziki kwa sababu Diamond anabadilika. Sawa. Diamond ingekuwa kila siku tu yeye nyimbo za aina moja tu, mimi nakwambia bro, wangekuja watu jua wangemletea sawa, wamzungumzia Diamond. Kama umpendi wewe, demu wako atampenda. Huo ndo ubaya wake. Kwa hiyo unajikuta inakueje hii, umeona? Kwa sababu ni mtu ambaye ana change. Na mimi bro napataga time nakaga naye. Ananiambia mdogo wangu badilika, fanya 1 2 3. Umeona? Nikipataga bahati ya kukaa na bro, nashukuru Mungu huwaga ana mapenzi sana na mimi. Hajawahi kuniacha hivi hivi. Hajawahi kuniacha hivi hivi. Na uzuri wake ananiambiaga napokosea sana kuliko napopatia. Yaani napopatia naweza kaona ila akalaiki tu akakausha. Lakini pale napokosea, hata kama alikuwa na shughuli yake anafanya anaacha, ananivuta pembeni, mdogo wangu sikiliza, nafasi yako kubwa kwenye muziki. Inabidi ufanye 1 2 3 4 5. Sawa. Na mimi nikiangalia yeye ni mtu ambaye ananisupport, ananipenda, sawa. Kwa hiyo naona sawa, umeona mimi namsikiliza brother na nafanya vile ambavyo ananiagiza. Kikubwa kwamba sitaki kumwangusha. Hakuna kitu kibaya kama umsupport mtu halafu ule mtu asioneshe yani asioneshe ile nguvu ya wewe unaomsupport. Sababu mimi ninapokusupport, mfano unaponifuata bwana Dulla bwana, mimi nataka nikapange bwana 150,000 kodi, mimi na 50,000, si ndio? Mimi napokupa 100,000, sawa, lazima nione juhudi zako, umeelewa? Mimi kuna mwanangu alikuwa anataka leseni, nilishamkatia leseni, nikamwambia mwanangu leseni hapa. Lakini mchizi mwisho wa siku akaja akanipigia simu, "Wa Makabila uko wapi?" Nikamwambia niko zangu home. Akaja mwanangu, piga piga story mwanangu, akaniachia hela. Da mwanangu bwana fresh bwana, nimepata kazi. Na yes. Mwanangu nimetia nguvu, lakini mwanangu majibu nimeona. Kwa hiyo hata Diamond anavyonisupport hivi kama mdogo wake, tumeenda kwenye show, tumepanda wote jukwaani, yeye anategemea mimi hapa. Sawa, nisimuangushe. Yaani kila anachosupport kirudishe majibu. Na ndio maana mimi leo nakubali kuingia ubaya na sehemu yoyote kwa sababu ya Diamond. Umeelewa? Mimi katika vitu ambavyo nimeshindwa kuvificha ni mapenzi yangu kwa ule mchizi. Yaani nimeshindwa kuficha hicho kitu. Siwe nimeshindwa kabisa kupretend yani kabisa. Kwa hiyo hiyo kwa upande wangu ina madhara sana, watu wengine hawezi kujua, lakini ina madhara kwa namna nyingine, lakini mimi naona ina faida nyingi kuliko Kwa hiyo kikubwa ni hivyo tu, nataka nitoe ngoma hiyo hapo, nishatoa na hapa nimekutana naandika ngoma na nafumua tena dude jingine.
Madhara.
Kwa hiyo mimi ndio natoa ngoma juu ya ngoma bro. Yeah, hicho ndicho ambacho nimepanga kufanya kwa mwaka huu. Ni ngoma juu ya ngoma. Nataka siku wasanii wa Singeli wajipange pale kwangu waje kuomba, bana bro tunaomba na sisi tutoe nyimbo.
Tupe nafasi kidogo tuachie.
Yani hicho ndio ninachokitaka. Yeah.
Hatari sana. Dulla, ningekuwa dem, picha video bado hatujaiona, lakini picha ambazo zilitembea za ngoma yako ya ningekuwa dem, ningekuwa dem, picha ambazo zilitembea naona zimekuwa na story tofauti, lakini story kubwa ilitoka kwa mwenyewe anasema uncle wako Konki Dudu Baya. Naona brother alimind sana, alimind sana. Moja kati ya neno ambalo aliongea akasema Dulla sasa hivi itakuwa ashaanza kumfumua. Nataka nimchunguze kama yuko sawa. Ulivyosikia kauli ya brother Dudu Baya kwa upande wako ulichukulia?
Mimi unajua nikwambia kitu kimoja ambacho kijui. Unajua mimi mwanangu sijui, lakini kwa sababu nimetokea uchakalamuni, lakini bro mimi huwezi kuongea neno likanikosesha raha. Yaani kuongea neno hadi likani touch nikaona bro, hakuna tusi jipya silolijua. Hakuna neno chafu lolote silolijua. Sawa, ila mimi ndo nina uwezo kutoa neno hapa likawapanikisha watu au likampanikisha yeye Dudu Baya. Ila mwisho siku Dudu Baya atabaki kuwa brother. Yaani ni mtu ambaye namuheshimu sana, na hata tukikutanaga hivi mimi ni mtu fulani ambaye sijawahi kumvunjia heshima kwa kifupi. Kwa hiyo mimi kama mimi nimefanya hivyo kwa sababu nimeonyesha tu ubunifu. Yeye kama kaona hivyo sawa, lakini kama na kidemu chake kidogodogo akitume tukija kufanya majaribio bwana, yule kamwangalie mzima yule au sio mzima. Kwa hiyo
Angalia Dulla kama
yeah, lakini asikae akaongea maneno kama hayo, sio vizuri, ananikosea sababu mimi mdogo wake na ninamheshimu na si hata siku moja kumheshimu. Sababu unajua Dudu Baya ana kitu kimoja ambacho kijui. Yaani brother anajikubali sana kiasi kwamba yani mpaka kuna siku tulikuwa kwenye gari mimi na Yankila tukawa tunamjadili sana Dudu Baya. Tunasema da, Dudu Baya mbona mtu wa ajabu sana, kwa sababu kuna watu sisi tunawaheshimu uje kwenye nchi. Tunawaheshimu kwa sababu ma legend, na licha ya legend pia kutoka na wamefanyia mambo makubwa sana tasnia ya Bongo Flava. Lakini Dudu Baya ukimwambia jinsi anavyomuongelea huyo mtu, utafikia anamuongelea mtoto wake wa mwisho. Yaani kajitu kama mwana FA kana kaka naongea upuuzi. Kwa hiyo unajiuliza ududu huyu mtu aina gani? Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao na enjoy vitu kama Dudu Baya sana. Yaani kwa sababu yani watu ambao sisi tunawa respect, lakini yeye anawachukulia poa. Kajitu kama AY. Kana kaka nazungumza. Kwa hiyo unaona blaza, ndo maisha ndo maisha aliyochagua.
tunaheshimu.
Kwa hiyo inabidi tupite naye hivyo anavyotaka yeye. Yeah.
Dulla, kitu ambacho pengine pia kilichukuliwa kwa hisia tofauti kwenye kauli yake hiyo hiyo, aliongezea kwamba kinachokusumbua kwa sasa hivi ni maisha unayoishi wewe na mpenzi wako, kwamba wasanii wengi wa sasa hivi mnapenda kulelewa, kwamba unaishi na mwanamke ambaye yeye ndo ana mipango kuliko wewe. Ni kauli ambayo pia amezungumza Dudu Baya. Kwa upande wako hii ipo vipi, na kweli mahusiano yako yapo hivyo?
Sio kweli bwana.